Na serikali ya kaunti ya Nyamira kwa ushirikiano na serikali kuu zimeanzisha mpango wa chanjo ya mifugo ili kukabili ugonjwa wa ndigana, kwa kimombo East Coast Fever, ambao umeathiri asilimia 30 ya mifugo maeneo ya Nyamira. Wakizungumza kule Nyansiongo, Borabu, kaunti ya Nyamira, maafisa kutoka idara ya kilimo wanasema kwamba ugonjwa huo umekuwa ukiwaletea wafugaji hasara kubwa baada ya ng'ombe kufariki. Mpango huo ambao pia unafadhiliwa na serikali ya Uswidi unalenga zaidi ya mifugo 30,000 katika kaunti ya Nyamira bila malipo. Ugonjwa wa ndigana husababishwa na kupe.
Today we are here to vaccinate animals, especially dairy cattle, against a disease called East Coast fever, or otherwise scientifically known as theileriosis. East Coast fever in this area, it's locally known as Ekebera, and it's caused by, it's a disease that's tick-borne. That means it's transmitted by ticks from one cow to another.
Nalima masamba, lakini mi sana sana napenda mfugaji. Sasa naona yeye wadaktari wanakuja hapa kwangu, hapa ni kwangu, panakaa, panasimama. Ndio nawapea nafasi ya kutibu ng'ombe kwa hapa Borabu. Sasa mimi nafurahia na hiyo nini kutibu, manakuja kutibu ng'ombe. Tujue tena vile hiyo style wameanza itatusaidia ama itatuokoa aje.